Nakutukuza Mungu, wewe ni mwamba wangu na ngome yangu na wokovu wangu. Umelivunja kongwa, kongwa la utumwa wa shetani liletalo laana kwangu. Nakutukuza Mungu, wewe ni mwamba wangu na ngome yangu na wokovu wangu. Umelivunja kongwa, kongwa la utumwa wa shetani liletalo laana kwangu. Himidiwe Mfalme, ndiwe Mwokozi, nakuinulia mikono Mungu wangu. Uhimidiwe Mfalme, uhimidiwe Mwokozi, nakuinulia mikono Mungu wangu. Ninayo sababu, oh, ya kumsifu.
Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye enzi, siku ya leo tuko mbele zako Bwana, tunakushukuru, tunakuabudu, tunakuinua kwa ajili ya ibada hii ya leo. Tunaikabidhi mikononi mwako. Tunapoanza uwe pamoja nasi hata takapofikia tamati Bwana, tuseme tumekuona wewe. Mungu wetu na Bwana wetu, tusaidie, maana wewe ni upendo, na Bwana unataka nasi tuwe na upendo. Tunaomba Bwana tukiamini utakuwa nasi, na kwa wote wanaosikiza pia utawabariki. Ni kwa Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi, na tuseme amen. Basi asubuhi ya leo tunaenda kusoma katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 4. Nina vifungu kadhaa pale, lakini hasa ni vifungu viwili ndivyo ninavyovilenga sana, japokuwa tutaanza kusoma kuanzia katika kifungu cha 7. Yohana wa kwanza mlango wa 4 kifungu cha 7, the book of First John chapter 4 verse 7 through 21. Nasoma: Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, toa mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Penzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipenda, Mungu hukaa ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake, naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kwamba Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni Bwana, ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi, na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakamilishwi katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kile kifungu ambacho ninatazamia kukizungumzia sana cha 20. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona haiwezi kumpenda Mungu ambaye hajamuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Yeye ampendaye Mungu na ampende na ndugu yake. Leo tunataka kuzungumzia juu ya somo fupi linalohusiana na upendo. Na somo hili la upendo ni pana, lakini tunazungumzia kisehemu tu cha upendo, sehemu fupi ya somo hili linalohusiana na upendo. Kupendana, kumpenda Mungu, kumpenda ndugu yako. Mungu ni upendo, na Mungu alitupenda sisi. Alipotupenda sisi, akamtoa mwanawe wa pekee ili aje awe kipatanisho kati yetu na Mungu. Yesu Kristo huyu tunayemwamini na huyu tunayezungumza habari zake na huyu tunayemhubiri ndiye kipatanisho kati yetu na Mungu. Yeye ndiye aliyekuja tukimwamini tupate ondoleo la dhambi. Na tunapopata ondoleo la dhambi, basi anatuunganisha, tunakuwa pamoja na Mungu. Ukimjua Yesu, umemjua Mungu. Ukikaa ndani ya Yesu, unakaa ndani ya Mungu. Na kwamba unapokaa ndani ya Mungu, Mungu amekamilika katika kifungu cha upendo. Na anasema ya kwamba huwezi kusema unampenda Mungu na unamchukia ndugu yako ambaye umemuona. Ndugu yako unamuona kwa macho ya asili, macho ya kawaida, lakini Mungu hujawahi kumuona wakati wowote. Basi Mungu ni upendo, na kama unamkiri yeye, basi na uwe na upendo, upendo wa kweli, upendo usiokuwa na unafiki, upendo wa Mungu. Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu wenyewe. Hivyo mimi ni mfano wa Mungu na wewe ni mfano wa Mungu. Na tunapokuwa mfano wa Mungu, akasema basi ni mwanadamu ambaye anaitwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Huyo ndiyo kipatanisho. Na alipokuja kwetu akiwa kipatanisho, huyu Yesu basi akatuunganisha na Mungu. Na sisi leo tunasema Mungu tumempenda na tunamjua. Na kama tumempenda na tunamjua, basi tunamkiri yeye. Tunakiri huyu Yesu Kristo ambaye Mungu amemleta awe kipatanisho kati yetu. Na kwamba ili tukaweze kumpenda, Paulo anaunganisha katika vipengele kadhaa ambavyo anasema ya kwamba Mungu ni upendo na kila apendaye Mungu humpenda na ndugu yake. Hawa Yohana kifungu kile cha 20 na 21. Waraka wa Yohana. Kila apendaye, kama unampenda Mungu lazima umpende na ndugu yako. Lazima wandugu tupendane. Tena Biblia inasema ya kwamba siku ile ya kiyama tutaulizwa ndugu zetu na wale wa nyumbani kwetu. Upendo wa Mungu unadhihirika tunapowapenda watu wa Mungu, watu ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu, hata kama hawajaenda sawa na vile ambavyo unatarajia, lakini unakuwa na upendo wa Mungu. Ni upendo usiokuwa na unafiki, ni upendo ambaye haupendi kwa sababu ya jambo fulani. Upendo wa unafiki ni ule upendo ambao unapenda ili upokee kitu fulani kutoka kwa mwenzako. Lakini huu upendo wa Mungu tunaozungumzia ni upendo ambao unapenda Mungu bila kifani. Ni upendo ambao unatoka kwa Mungu. Lazima tupende. Lazima tuwapende watu wa Mungu. Lazima tuwapende majirani zetu. Lazima tuwapende wa nyumbani kwetu. Lazima tutafakari yatupasayo katika upendo. Lazima tujitoe katika upendo. Lazima tuwajali wa nyumbani mwetu katika upendo. Lazima tujali majirani zetu katika upendo. Lazima tujali wandugu wenye vyeo katika upendo. Lazima tuwajali walioko juu ya mamlaka katika upendo. Mungu ni upendo, naye ampendaye lazima ampende ndugu yake. Wakorintho wa kwanza 8 na kifungu cha kwanza kinasema ya kwamba bali upendo hujenga. Ukiwa na upendo unajenga imani. Imani yetu ili ijengwe imewekwa juu ya upendo. Lazima tupendane. Na 13 kifungu cha kwanza kinasema hata ujaposema kwa lugha na kutafakari, kama hauna upendo, wewe ni kama shaba na upato uvumao bure, ambao hauwezi ukaivisha neno lolote. Lazima hata kama tunatoa unabii tutoe katika upendo. Hata kama tunanena katika lugha tunene katika upendo. Jambo la msingi ni kukaa katika upendo. Wagalatia 5 na kifungu cha 13 kinasema basi mtumikiane kwa upendo. Tutumikiane kwa upendo. Wandugu, tutumikiane kwa upendo. Wadada, tutumikiane kwa upendo. Kanisa la Kristo, tutumikiane kwa upendo. Muone ndugu yako, unapomuona ndugu yako na kumpenda, unampenda Mungu. Tunapopendana, upendo wa Mungu unakaa kati yetu. Tunapopendana, Mungu ndiye msingi. Wa Efeso kifungu mlango wa 3 na kifungu cha 17 kinasema msingi imara ni katika upendo. Msingi imara wa Mungu umejengwa katika upendo. Tukitaka kujenga msingi imara, tunaujenga katika upendo unaopatikana kwa Kristo. Wakolosai 3:14, ukamilifu wetu uko katika upendo. Ili tukamilike katika Kristo, tunakamilika katika upendo. Na upendo huu unajidhihirisha wakati wa matatizo, wakati mgumu, wakati kama huu, wakati ambapo tumewekwa katika mizani, wakati kanisa la Bwana limewekwa katika mizani. Huu ndio wakati upendo wetu unapimwa na kuonekana umekuwa na upendo wa Mungu ama ni upendo wa kinafiki. Maana kuna wengine wanashindwa kuvumilia hasa wakati huu wa ugonjwa wa korona, na basi wanaenda kinyume na maagizo yanayotolewa. Lakini wale wanaomjua Mungu, tunajua kwamba anayetupigania ni Mungu, atakayeturuhusia ni Mungu, na ni Yesu mwenyewe ndiye aliyesema, nalijenga kanisa langu katika msingi huu, na hata milango ya kuzimu haitalibomoa. Kwa hivyo tukiwa tuna upendo na tunamwamini Mungu, Mungu atafanya kwa wakati wake. Sisi ni kuendelea kuamini na kuendelea kutii na kuendelea kukaa katika maagizo, maana Biblia inasema ya kwamba lazima tutii mamlaka yaliyoko, na haya mamlaka yaliyoko yamewekwa na Mungu. Kama yamewekwa na Mungu, kazi yetu ni kutii na Mungu atakamilisha sehemu yake. Wakati huu tunaona kuna watu ambao hata wanachukua mamlaka mikononi mwako, hawataki kuacha Mungu akamilishe. Sisi tukiomba tunaamini ya kwamba Mungu atafungua milango. Tukiomba tunaamini ya kwamba Mungu atakamilisha. Tukiomba tunaamini ya kwamba Mungu atatuwezesha. Basi hatutumii nguvu zetu za kimwili, wala hatutumii maarifa, wala hatulaumiani, wala hatusemi ya kwamba walioteuliwa katika ile kamati hawawezi wakatenda. Watatenda, maana wana Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, nalipenda neno la Mungu kwa sababu linatuweka katika msingi kamili, na linasema kwamba ukamilifu wetu unakamilika katika upendo. Waebrania 13:1 inasema upendo wetu na uwe upendo wa kudumu. Upendo wa ndugu na uwe upendo wa kudumu, si upendo wa nusunusu, si upendo wa kinafiki, si upendo kwa ajili ya kitu fulani, si upendo kwa sababu huyo ndugu amekukirimu, unampenda bure bure. Haleluya! Huo ndio upendo wa Mungu. Na 10:24 inasema upendo ni wa kuangaliana Na wengine. Upendo wetu ni wa kuangalia na wengine. Inafanana na Wafilipi mlango ule wa 2 na kifungu cha 3 na cha 4 ambacho kinasema, na kila mtu asiangalie mambo yake tu, bali aangalie na mambo ya wengine. Ukitaka kukamilika katika upendo wa Mungu, lazima uwe mtu wa kujali watu wengine. Lazima uwe mtu wa kuangalia watu wengine. Wakati huu hasa, wakati mgumu namna hii, je, ndugu, unasimama na watu wengine ama nawe unalia ukisema ya kwamba msaada wako utatoka wapi? Msaada wangu na msaada wako unatoka kwa Mungu. Mungu hajawacha mwenye haki akalala njaa, na hata kuacha na hata niacha. Tukiendelea kuamini, tukiendelea kuvumilia katika upendo, atafanya njia pasipokuwa na njia, ataleta msaada pasipoonekana msaada. Ikiwa alilisha watumishi wa Mungu kwa kupitia ndege wa kunguru, hata leo ninakutia moyo asubuhi ya leo, Mungu atatenda jambo maishani mwako. Mungu atakulisha, Mungu atasimama na wewe, wala hautakufa. Mungu hatakuachilia, na kama ukienda basi ni kwa wakati wa Mungu. Haleluya! Hatuna sababu ya kumlaumu Mungu. Wakati mwingine kanisani tunasimama na tunasema tutaenda, tutaenda, tutaenda kwa Baba. Lakini je, twaendaje kwa Baba? Basi njia za kwenda kwa Baba ni nyingi. Hatuwezi kusema kwamba njia ni moja tu. Njia ziko nyingi, na hizo njia zote zinatupeleka kwa Baba. Kuna wale watagonjeka, kuna wale hawatagonjeka, kuna wale ambao watalala na wanaenda kwa Baba. Basi ikifika siku yako, anasema uwe mvumilivu na uwe mwaminifu. Haleluya! Wiki iliyopita tulikuwa tunasoma katika Ufunuo mlango wa 2 na kifungu cha 10, uwe mwaminifu hata siku ya kufa. Haleluya! Na Mungu atakuonekania. Uwe ukiangalia wengine, thamini wengine, waendee wengine, omba na wengine. Sio lazima kuomba na kanisa lako peke yake, ombea kanisa lingine. Nataka niseme wadugu, hata ile kamati ambayo imechaguliwa ya kuangalia maslahi yetu ya kufunguliwa kwa kanisa, Mungu anatenda kazi pamoja na wao. Roho wa Mungu anatenda kazi pamoja na wao. Hatuna sababu ya kuwalaumu, hatuna sababu ya kuona kwamba fulani angelikuweko mambo yetu yangelikuwa mazuri. Roho wa Mungu akiwa ndani yao atawatengenezea, atawajalizia, na mahali sisi hatuwezi kufika, kazi yetu ni kuomba, na Roho wa Mungu atatenda kazi na watafanya kile ambacho Mungu anataka wafanye. Kwa sababu hiyo ni kuwapenda na kuwaombea na si kuwalaumu. Haleluya! Hata kama ungewekwa pale, haungeweza kutosheleza mahitaji yote, haungeweza kusema kila neno ambalo tunalitarajia. Lazima kungelikuweko na mapungufu fulani, lazima tungelikuweko na mambo ambayo ungeiyasahau, lazima kungelikuweko na mambo ya msingi ambao huwezi hata ukayakumbuka. Lakini tunapokuombea na tunapokuja sote kwa pamoja, Mungu atatenda. Haleluya! Mungu, Roho wa Mungu atawazungumzia, na anapowazungumzia atawakumbusha mambo yote ambao watakatifu wanataka kanisa lifanye, na mwishowe tutasema tumemuona Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa na upendo, mambo yote yanatendeka. Biblia inasema kwamba upendo hustiri wingi wa dhambi, na kwa sababu hiyo yale ambayo hatuwezi tukatenda sisi, tukiombeana katika uvumilivu na katika upendo, Mungu atakamilisha, na sisi sote mwishowe kanisa la Bwana litaunganika na kuwa na huru na kuwa na uhuru kweli kweli, ambao tutakuwa sote tumenufaika. Lazima tuwaombee wale ambao Mungu ameona ni vyema wakaweza kushughulikia maslahi yetu kwa ajili ya kufungua kanisa upya. Na kwa sababu hiyo sisi ambayo hatujapata nafasi ya kufika, tunayo nafasi ya kuwaombea, tunayo nafasi ya kunena mema, tunayo nafasi ya kuwatia moyo, tunayo nafasi ya kuambia wadugu, kazeni mwendo, na Mungu wetu atatimiliza kwa wakati mzuri na kwa wakati unapokubalika. Ninapomalizia, penda tu nikutie moyo kwamba lazima Umpende ndugu yako, lazima upende watu wa nyumbani kwako. Tujitoeni kwa upendo, tujitoeni Mungu akaweze kuponya taifa letu la Kenya. Tujitoeni Mungu akaweze kuponya kanisa lake la ulimwengu. Tujitoeni ili ugonjwa huu wa korona ukaweze kupitia mbali na kumalizika kabisa, na kanisa la Bwana likaweze kuwa uhuru. Napomalizia, Bwana awabariki sana na muwe na upendo, mpendane kuanzia nyumbani, kuanzia katika jamii na wale wengine wote, awe ni wa kanisa gani, ni wa dini gani. Wewe muhitaji huyo ni mtu wa Mungu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu, mpende bure bure ili upendo wa Mungu ukaweze kukamilika. Na unapompenda basi unakamilisha tunda la Mungu la kumjua Mungu. Haleluya. Basi nimefikia hapo, nataka niombe ili Mungu ajaze pendo hili ndani yako. Baba, katika jina la Yesu, umetupa upendo na umesema hakuna awezaye kukupenda na huku anachukia ndugu yake.